Sababu Azam muda mwingine napo alipowakilisha ukidundwa watu wanakucheka, ukimdunda mtu fresh. Kwa hiyo lakini sisi napenda hivyo hivyo. Tukidundwa tunacheka, tunanuna, muda mwingine unajificha kwenye ulingo, unaweza ukaenda ukala kichapo kule nyumbani kwanza unakaa siku mbili ndani, utoki nje kutokana na Azam. Na singine ukimdunda mtu asubuhi tu mapema umetoka nje pale na penzi lako umekaa. Kwa hiyo yote ni heri kwa sababu huu ni mchezo, this is a business. Unajua naongea Kiingereza sana sasa hivi. Baada ya kusemayo, asanteni sana, karibuni sana. Azam, kesi imeisha. Tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Nyinyi Tanzania hii ndiye baba, ndiye mama katika upande wa michezo, kwa sababu tunaangalia football, netball, riadha na kadhalika. Mnaibeba sana. Sasa kesi mahakamani imeisha. Basi tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu, mrudi tena kwenye boxing, kwa sababu boxing unajua kama Dula Mbabe nasomesha na baba na mama na kaka na kadhalika na watu, yani na watu kibao ambao kipato kingine nakipata nikipanda ulingoni. Lakini hizi event zingine hata nadhani Mafia Boxing Promotion inaandaa mechi, ni ukweli inazingatia, lakini bado haijafikia pale malengo tunayopataga kwenye Azam. Japokuwa nampenda pia kumshukuru mkurugenzi wa Mafia Boxing Mlisho Zayumba kwa support yake, wa mkono wake kunifikia na mimi. Ila Azam da, nyinyi bwana, ndugu zangu, kesi kweli imeisha. Tunawaomba event ya kwanza ikiwezekana tupigane wenyewe kwa wenyewe. Yaani ikiwezekana event ya kwanza hapo Mfaume Divialali, Dula Mbabe, Ibrahim Class na Sibu Ramadhani, ikiwezekana tupigane wenyewe kwa wenyewe, hakuna bondia yote kutoka nje na hakuna hata kukimbiana, tupigane wenyewe kwa wenyewe. Yaani ukipigwa kesho asubuhi kama utoki ndani basi. Mimi baada ya kusema hayo, asanteni, nawashukuru sana. Naona ubwiga usigara.
Ngoja swali moja. Wewe umesema kwamba unataka kupigana na mtu yoyote.
Hata wewe.
Unaweza kupigana na Mwakinyo?
Sasa hiyo issue ni weight tofauti. Kwa sababu mimi nachezea super middleweight 76.2. Ndio maana nikwambia naongea Kiingereza sana. Sawa. Yule anacheza welterweight. Sawa, kwa hiyo tupo weight tofauti. Sasa sijajua hapo kigezo gani kinaweza kutumika kwenda kucheza. Hiyo A. B, mimi ni jembe. Haichagui sehemu ya kulima. Kwa hiyo ukipeleka kwenye matope nalima, kwenye michanga nalima, kwenye kokoto nalima, kokote pale. Dingoka ingo libwela ingo.
Dula, turudishe kiporo kilichochacha.
Yaani hivyo ndio viko njiani. Hiyo tunakwenda kimya kimya kwanza, mdogo mdogo. Yes, kwa sababu nadhani mwezi wa 7 tarehe 20 na kitu kuna kiporo cha kwanza kitaanza. Kwa hiyo
Urejeo kushinda kesi kwanza, na endapo watarejea kwenye ngumi rasmi moja kwa moja sasa kuonyesha mapambano, basi itafungua tena ile milango ya riziki ambayo ilikuwa kidogo imerudishiwa kulingana na mazingira ya kesi.
yani asilimia kubwa. Kwa sababu hapa ilipokuwa Azam inarusha ngumi. Yaani ukimkamata mwandishi wa habari mmoja, ukizunguka naye sehemu, kwa duka lolote Kariakoo, Posta, unaunga. Yaani unaunga. Umeona? Lakini sasa hivi mwanangu, tulikuwa tunakimbiana hapa. Mimi nakwambia tulikuwa kama dereva taxi, tunanunua maji makubwa, wanafanya maji makubwa chips kavu. Mabondia sasa hivi, mabondia tajiri peke yangu. Sijui mnasubiri kudaka hapa au? Au hamtaki kudaka? Ah, mna hela nyinyi. Ah, wote hawana hela, nina hela peke yangu. Kwa hiyo bwana ndio hivyo, mimi nashukuru sana. Ila Azam najua mpaka sasa hivi bado, kwa sababu kuna clip moja niliona ya Patrick Kaimela akiongea kwamba hata kesi kisha hatuna ulazima kwamba tunaweza tukarudi au tusirudi. Nadhani kitu kama hicho alikiongea. Mimi bado tunamuomba, ni kama kaka, kama mkubwa kwetu, yani kwamba tunamuomba yarudi kwenye boxing au proposal zetu za boxing ziende, kwa sababu promoter sasa ametokea mengi hadi Ibrahim Class promoter. Kwa hiyo na boss. Kwa hiyo tunaomba tu kampuni ya Azam Media mrudi tu ndugu zangu, mtubebe. Kwa sababu mnapocheza nyinyi, mnapokuwepo nyinyi, kwanza mnafurahisha watu, cha pili mnasababisha sisi tujulikane,